Yes, inakuaje mtazamaji wa Lokoma TV? I go by the name El Nino, the Golden Poison Voice. IG page ELNINO_poison voice. The man behind the camera anaitwa Msukuma underscore pale Instagram. Make sure andika Msukuma fu weka underscore. Kila siku nakwambia Lokoma TV ndio sehemu pekee ambayo unapata golden infotainment na exclusive interviews zote zinapatikana hapa. Leo napiga story na one among the directors au camera operators ambao wanakuwepo kwenye video nyingi. Mshikaji ameoperate camera na kufanya mazagazaga kibao kwenye video nyingi. Watasubiri ya Diamondplatnumz na Zuchu, lakini pia Alikiba Utu na Utulivu. We know Utu na Utulivu ni ngoma ambayo ilienda viral viral sana, so amehusika mule, lakini pia ameshoot video na Lavalava, ngoma ya Ngaringari. So hizo ni chache ambazo nimekutajia na ndo ambazo naenda kupiga nazo story, lakini bila kusahau pia amehusika kwenye video ya Watachezaje ya kwake Diamondplatnumz, anaitwa Director Huzi. My brother, you good?
Brother, niko sawa
Mambo yanaenda poa, fresh kabisa.
kabisa kabisa ndugu yangu.
Okay, let's start kwenye mambo yenu ya kushoot na nini. Kwa nini nowadays tunahitaji sana watu wengi kwenye video zetu, haswa haswa kwenye ngoma za mapiano?
Kuwa na watu wengi nadhani ni kutokana na idea ambayo imecreatiwa na director. Also pia mapiano ni nyimbo ambayo ni nyimbo ya mzuka, yani nyimbo ambazo zina mzuka, kwa hiyo zinahitaji dancers wawe wengi, kwa sababu ukisema kwamba uweke watu wachache hawezi kupata kile kitu ambacho anakihitaji kama nyimbo the way ilivyoimbwa. Ndio maana unasikia mapiano nyingi ndani yake kama zina kwaya, yani kama zina sauti nyingi, yani zina nyimbo zina baki ya sauti nyingi ambayo kwa sasa hivi wanaita kwaya. Yeah, ni hivyo. Kwa nadhani hiyo inapelekea kuwa na muziki wa design hiyo kuwa na watu wengi. Huwezi kuona watu wengi kwenye nyimbo ya mapenzi mapenzi, nyimbo ya kawaida inayozungumzia watu wawili, inayozungumzia vitu vya kawaida, huwezi kuona watu wengi, lakini nyimbo ambayo inazungumzia vitu vingi utaona watu wengi. Yeah.
Sawa, kwenye video ambazo tuna shoot Tanzania, najua umefanya kazi na hao legend wote, Diamondplatnumz, Alikiba na wengine wengi. Ni bajeti gani kubwa ambayo ulikutana nayo kwenye among the video ambazo umewahi kushoot ambao ukasema man, muziki wetu umefika mbali sasa, kama watu wanaweza kuwekeza kwenye video budget kiasi kama hiki?
Budget, wasanii wanatoa budget kama let's say naweza nikasema Big Diamondplatnumz ana invest sana kwenye muziki wake na video zote kwa ujumla. Unakuta kwa budget labda ya video labda ikiwa imeshuka sana, unaweza kukuta labda milioni 70, 50 hivyo ya video moja, ni hivyo.
Okay, hapo hapo kwa Diamondplatnumz, nimeona umehusika kwenye video ya Watasubiri, yuko na Zuchu, na ile ngoma ilifika time ikapigwa chini na nini, watu wakawa wanasema ina maudhui sijui ya kanisani na nini. Tupe story kidogo kwanza, ulijisikiaje wakati umeona ngoma imepigwa chini kwamba isiendelee kutumika, lakini pia the story behind wakati mnashoot ile video, yale mazingira ni ya wapi, kanisa lilikuwa la wapi lile?
Video location tumeshuti Kisarawe. Tumeshuti Kisarawe na location ilikuwa ni kule, toka kule imekuja Sinza, ilienda Mikocheni na iliishia tu hapa hapa Dar. Haikwenda mkoani. Na ile kanisa ilikuwa ni maeneo ya Kisarawe huko huko. Yeah, ni
Okay, ulijisikiaje baada ya kuona sasa ngoma inabidi inatakiwa ishushwe isiendelee kuchezwa?
actually mtu yeyote ambaye anashiriki kwenye jambo kubwa kama lile, na kwanza matarajio ya kila mtu ambaye yuko pale anatarajia kwamba kile kitu kiwe kikubwa and then kiwe kimeenda value. Mfano kama mimi naweza nikasema kwa upande wangu ile nyimbo mfano labda kama isingetoka au isinge nini, labda watu wengine labda wasingejua kama si nizungumzieje, lakini watu wengine labda wasingejua kama kuna video ilishutiwa, kuna watu walishiriki, kuna watu walikuwepo, kuna changamoto zilitokea na kuna baadhi ya vitu ambavyo havikwenda sawa, ni hivyo. Lakini pia hivyo video kutoka pia imempa kila mtu aliyekuwepo na kushiriki katika hiyo project kwa ujumla, Kila mtu kumpa furaha, kwa sababu kufanya kazi na Diamond kila mtu anatamani. Kila mtu anatamani kukutana naye, kwa sababu ukiangalia sehemu anazopita mamilioni ya watu wanamkimbilia mtu mmoja, afu unajikuta mtu mmoja wewe umekutana naye, umekaa naye sehemu moja, afu umekaa naye meza moja. Sawa, ni hivyo ndugu yangu.
Sawa, nimeona kwenye page yako ya Instagram kuna picha pale uko na Diamondplatnumz wakati ndo mnafanya ile video. Amekushika design kama kuna kitu ulikuwa unamuelekeza pale. Tell us, ulikuwa unaongea unazungumza naye nini? Ile picha kama amekushika hivi alafu unamuonyesha kamera pale kuna mazagazaga fulani kama unamshow.
Ile ilikuwa ni preview ya kamera alikuja, maana msanii anapokuwa anashutiwa anaweza kuja kuangalia kwenye kamera, I mean the way alivyoonekana, na hiyo ni kama ni preview, anakuja ku preview kwamba kitu gani ambacho hakiko sawa ili kirudiwe, au kitu gani ya yeye kwa upande wake hakukiweka sawa akirudie hivyo. Kwa alikuwa amekuja ku preview na mimi ndo nilikuwa camera operator. Kwa kama amekuja ku actually nadhani ilikuwa ni ku preview tu, lakini pia nadhani tu vitu vingine vya mazungumzo, nadhani ni kumuelekeza tu kwamba hii shot ni kali, anaweza kauliza labda hii shot inaonekanaje na nini. Kwa yeye peke yake haiwezi kutosha kuangalia kwamba akajua hii shot ni kali au ni, anaweza kauliza pia kwa ajili ya kupata ushauri kwa ajili ya kujua hii shot ni kali au inapaswa kurudiwa, ni hivyo.
Okay, apart from kufanya kazi na Diamond kwenye ngoma ya Watasubiri, kuna ngoma nyingine ambayo ushawahi kufanya kazi na Diamond kwenye video wakati una shoot?
Yeah, ni zaidi ya moja. Ni zaidi ya moja, ni nyingi kidogo.
Okay, nyingine wakati nafanya research yangu niliona pia kwenye Watachezaje kitu kama hiko, kuna namna ulihusika pia mu.
Ya unachezaje pia nilikuwepo, lakini pia Gidi pia nilikuwepo. Kuna project nyingi za Zuchu za nani nilikuwepo, nilikuwa nashiriki na yeye anakuwepo pia, anakuja anakuwepo location na hivyo. Lakini kusema project ambazo nimeshiriki nikiwa na amini kushiriki na yeye akiwepo ni nyingi. Yani kuna nyingine hata sio rahisi kuzitaja, lakini ni project nyingi ambazo kuna nyingine zilikuwa sio official video, kuna nyingine zilikuwa sio video, nyingine ni content tu ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuweka kwenye system yake hivyo.
Okay, apart from Diamondplatnumz kuna artist mwingine ambaye ni Ali. Kwenye research yangu nimekutana na kwamba ulifanya pia kazi na Ali kwenye Utu na Utulivu. Ile ngoma design ina mazingira fulani original, yani nikisema original mazingira ambayo ni natural, so ya kuedit. Tell us about Utu na Utulivu, ilikuwa ni wapi, the history behind?
Hiyo ilikuwa ni Arusha, tulienda Arusha. Kabla ya kwenda Arusha tulienda Moshi kwanza. Tulienda Moshi, tukaenda Kilimanjaro, tulipotoka mlima Kilimanjaro tukaenda Arusha, ndiko tulikomalizia kushoot project ya Utu. Ila tulifanya Arusha na mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro nadhani upo Moshi pale, ni Moshi ya. Yeah.
Okay, the challenge ambayo ulikutana nao kwenye kushoot ile video, kwa sababu mlima Kilimanjaro watu wanaenda, wengine wanashindwa, na ilikuwa ni juu kabisa ya mlima au somewhere tu, lakini mlima Kilimanjaro.
Ilikuwa ni sio juu kabisa ya mlima, ilikuwa ni somewhere, ni kituo kama cha tatu, kwa sababu ukiwa unapanda mlimani kuna vituo kama sita ili ufike mlimani. Cha mwisho ndo unapanda unakuwa kwenye kilele cha mlima. Kwa cha kwanza kabisa gari zinaweza kufika, cha pili gari zinaweza kufika, cha tatu gari zinaweza kufika. Lakini sisi hapo tulipofikia ndo hapo gari zilipokuwa zinaishia. Baada ya hapo hakuna gari inaweza kupanda huko kwingine. Huko kwingine kuna lazimika kwenda kwa miguu, kutembea na nini hivyo. Kwa watalii wengi ndo wanaenda hivyo. Lakini kwa sisi tulipofikia ambapo ndo palikuwa mwisho wa gari, actually ni mlimani kabisa, kwa sababu kuna hali ya ukungu ambayo changamoto iliyokuwepo ilikuwa ni kwamba ile hali ya hewa hakuna mtu ambaye alikuwa ameshaizoea. Hakuna mtu alikuwa ameizoea. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anamtesa hali ya baridi, kwa sababu kule kuna baridi kali sana. Ni hivyo. Yeah.
Okay, ukiachana na Alikiba kwenye Utu na Utulivu, pia kuna project nyingine za Wasafi umefanya. Nimeona kuna mmoja umefanya na Lavalava. Kwenye ile video ya Lavalava kuna vipe tuiteje wale Wadudu gani wale wa usiku wanafuata taa wale? Design kwenye video wanaonekana, lakini swali langu ni kwamba walikuwa real na ilikuwaje na kwa nini walitakiwa kuonekana?
Hao kuonekana ilikuwa inalazimika tu waonekane kwa sababu kulikuwa hakuna namna ya kuwatoa, kwa sababu ile sehemu tulipoenda kushoot ilikuwa ni nje ya mji kidogo, kwa ilikuwa ni kile kipindi ambacho wale wadudu wanakuwaga wanatoka, ni kumbi kumbi, ni kumbi kumbi. Kwa pale penyewe tulipoenda kushuti, zile taa za pale ambazo ni taa za kwenye nyumba zilikuwa zina affectiwa na hao nini, hao wadudu. Za kwetu tulizoenda nazo za kushutia zina mwanga na ni kubwa kuliko hata hizi taa ambazo zinawekwa kwenye nyumba. Kwa za kwetu zilifanya wawe wengi zaidi kuliko sisi tulivyotegemea. Kwa hakukuwa na namna ya kuwatoa. That's why hata kama uliona kuna baadhi ya clip director alikuwa na shoot amefunika pua. Yeah, amefunika pua kwa sababu wale kwa kishuti walikuwa wanaweza wakaja wakaingia puani, wakaingia hata mdomoni, yani walikuwa ni wadudu wengi sana. Yani ili kuwapunguza na tuweze kushuti kwa uhuru kidogo, ilikuwa tunazima taa then wanapungua, tunawasha, tunaendelea hivyo.
Kwenye harakati zako zote za kufanya kazi na hawa wasanii, ushawahi kukutana na challenge ambayo inahusu ushirikina? Kwa sababu Lavalava kwenye ngoma yake mmoja wakati ule ndo anaanza kutoka, kuna wakati wana shoot video walikutana na hiyo scenario, walienda kijijini, though hakumention ni kijiji gani, lakini anasema walikuwa wakitaka kuwasha kamera na nini, vitu vinakataa. Wewe wakati unafanya hizo harakati, kuna time ulishakutana na challenge ambayo inahusisha na imani kama hizo?
Kwa imani kama hiyo sijawahi kukutana nazo, lakini kamera kutokuwaka na kamera kufika location kusumbua.
I go by the name El Nino the Golden Poison Voice, Instagram ELNINO_poison voice. The man behind the camera anaitwa Msukuma underscore. Pale Instagram ni Msukuma underscore.